Huku mtandao wa X ukionekana kuwa nguzo muhimu kwa vijana kuzungumzia masuala yanayowaathiri na pia uongozi wa taifa hili. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka katika mjadala na vijana kupitia mtandao huo amekashifu vikali visa vya utekaji nyara vinavyoshuhudiwa nchini, akisema kuwa ni matukio ambayo yanapaswa kuripotiwa katika Mahakama Kuu ya ICC.
One of the things we have done recently is to say abductions, for example, abductions and forceful abductions are a crime against humanity, and they are therefore admissible in accordance with the Rome Statute, the International Criminal Court. So we are not leaving anything to chance as we move into 2025, and I'm ready to offer my own experience and leadership in a manner that Kenyans will find very easy to relate with. Right now, it's a country in shambles. And we'll be calling out everybody, calling out William Ruto and his administration, calling them out.
Kalonzo akiahidi kuwa ikiwa Wakenya watamwamini katika uongozi wa taifa hili, basi atawapa vijana kupata ujuzi wa kuongoza taifa hili siku za usoni, huku akisema kuwa hawezi kujiunga na serikali hasa baada ya maafa mengi ya vijana kushuhudiwa wakati wa maandamano.
In fact, I hold the view that the next leadership, if the young Kenyans will trust us with leadership, we will have to do it in a manner that we prepare them to take over as the next generation. Because they have already demonstrated ability to do so. They have tried to claim their country back, and I've stood with them. I've actually said very clearly, when the chips are down, I will not join a government that is literally riding on the blood of the young people, or indeed over the years, we have known tribal clashes, we have known all kinds of, including leadership being taken to the International Criminal Court. And that is a very important matter, by the way.
Aidha, kinara huyo amesema kuwa ikiwa viongozi wa Kenya Kwanza wanapania kumbandua gavana wa Trans Nzoia George Natembeya mamlakani, basi hawana budi kusimama naye, kwani matamshi aliyowafokea akiwemo Rais Ruto yalikuwa ya ukweli.
We would not want this country to collapse. We will do our best. But of course, I also agree, and I think Raila himself said it, if he did not come to the rescue of William Ruto, we would be having a different situation. But that is for Raila himself to deal with. So we'll work together. We'll work together. As I told you, we are working very hard. Even I gather they are trying to now impeach Governor Natembeya because of telling William Ruto the truth at the funeral in Bungoma. And if they try to do that, we will stand as usual with Governor Natembeya and tell people the truth.
Majadiliano haya yanajia wakati ambao baada ya vijana waliotekwa nyara kuachiliwa huru.